Kuwashukuru hao ndugu zetu from Saudia. Kwa muda mwingi sana wamekuwa na ushirikiano kwenye mambo ya kijamii. Sasa hivi mwaka huu wametoa msaada kwa watoto yatima 3,000. Wanaanza mwenye umri kuanzia miaka 10. Wanamsaidia afike elimu yake yote atakayetaka mpaka chuo kikuu, mpaka atashindwa yeye mwenyewe. Akishindwa chuo kikuu, wanamsaidia kwenye masomo ya ufundi mpaka atakaposhindwa yeye mwenyewe. Vile vile wamewekeza katika sekta ya afya. Kwa hiyo kweli ni wadau wetu wa maendeleo, na hii taasisi kama mnavyoona leo Muslim World League leo wanatoa hii sadaka ya nyama kwa watu wahitaji, na nimeona kabisa kweli waliofika hapa ni watu wahitaji. Tuna hakika siku ya leo watakwenda kushiriki na familia zao katika hali ya furaha kama watu wengine. Nichukue fursa hii kwanza kuwaomba wananchi tuungane mkono na hao watu, mashirika kama hayo au taasisi kama hizi ambazo zinaunga juhudi ya serikali za kuleta maendeleo kwa watu wake.
Tunagawa mbuzi 630, mbuzi 630 ambayo tunalenga watu zaidi ya 2500. Kila mmoja ataondoka na mfuko wake, na vilivyobaki pia maini, utumbo tumekuja navyo vyote pia watagewa watu ambao watakuwa wamechelewa. Takriban milioni 130. Milioni 130, mbuzi takriban 600. Naam. Kweli kwa sababu hii taasisi ni ya nje na ni ya kiulimwengu kama ilivyo jina lake Muslim World League. Kwa hiyo Muslim World League inaonesha njia na watu waliopo nchini Tanzania, kwa sababu hata wale wa Saudi Arabia na wenyewe pia ni wananchi, wanakusanya michango yao wanaipeleka Muslim World League, ndio inatufika sisi Tanzania. Kwa hiyo Tanzania wapo watu ambao wana uwezo, basi na wenyewe vile vile wanaweza kuungana na sisi tukaendelea kusaidia wananchi, tukaendelea kusaidia yatima, kwa sababu tuna kitengo maalum kwa ajili ya yatima. Yatima tunamlea sisi yatima ambaye ana miaka 0 mpaka tunamsajili wakati akiwa na miaka 0 mpaka miaka 10. Na tukishamsajili akishapewa namba maalum ambayo itakuwa ni ya kudumu, tutaendelea naye kwa mujibu anavyofaulu. Yaani kila akifaulu darasa la 7, akafaulu kwenda form 4, akafaulu kwenda form 6, tutaenda naye mpaka amalize vidato vyake vyote, elimu ya chuo, elimu ya master, elimu ya degree ya mwisho. Zote tunamsaidia sisi. Akifeli ndo tunaachana naye. Na hapo ni kufeli kwa masomo yote, yani kafeli katika masomo ya akademia, lakini baadaye akafeli katika masomo ya ufundi. Kweli serikali sisi tunaishukuru kwamba milango mingi imetufungulia, na hii hospitali ambayo sasa hivi tunagawa hapa, kuna hatua ndogo tu zimebakia kwa ajili ya ujenzi mpya. Hospitali inatakiwa kujengwa upya, zitimie hapo ghorofa 4, na kuna process au taratibu ndogo ndogo zimebakia tuzikamilishe. Serikali yetu ya Tanzania ina ushirikiano mkubwa katika hili na imetusaidia pakubwa mpaka tumepata vibali vya aina zote na hakuna kikwazo cha aina yote kwenye serikali.
Naitwa Idi Ali Buzule.
Naam. Leo ni siku gani?
Hapa ni tafasiri yake ni upendo. Unaonesha Waislamu wanapendana. Ndio maana wametoa ili wale ambao hawajabahatika na wao wakapate kufurahi siku kama leo. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awazidishie, wao wanatoa zaidi na zaidi kila mwaka inshallah wapate watu kunufaika na sikukuu.
Mimi naitwa Jumani Mohamed. Kuna watu wengine hawana uwezo, kuna watu wengine wanao uwezo. Kwa hiyo sisi wasio hatuna uwezo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin tumepata kitoweo.
Anaitwa Hamimu Mohamed Nguni. Mimi cha kwanza ningependa kuwashukuru taasisi ambayo inatoa msaada huu. Vile vile ningeomba serikali iwatazame taasisi hii na iwape support kwa namna mbalimbali, kwa sababu si mara ya kwanza nafanya hivyo wala si mara ya pili. Kwa hiyo ningeomba serikali iwasupport vile vile, kama sisi wananchi tunawashukuru sana taasisi hii na tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kutufanyia hivi miaka yote.
Naitwa Mwashabani Abdalla Jongo. Ujumbe wangu kwa Waislamu, kwa kweli tunashukuru, ila tusiwe na fujo kwa sababu tufate maelekezo tu. Hizi ni sadaka ambazo sisi tunazopewa, na kama walivyosema wenyewe kila mtu atapata sadaka hii. Basi na sisi tuwe na moyo wa kukubali, tusiwe na moyo wa hofu eti kusema mimi sitapata, mimi sitopewa. Mimi nadhani kama nizari watu tumekusudiwa sadaka, basi sadaka itatufikia kwa uwezo wa Mungu ulivyoandaliwa.
KM Online TV.